Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya mbio za ubingwa kuonekana kuwa sio rahisi, hata hivyo upande wa Yanga ndio ambao wanaonyesha kwamba wanaweza kuubeba ubingwa mapema tu, lakini hii yote itafatana na michezo ambayo inafuata. Kama watashinda mfululizo, basi watatangaza ubingwa mapema. Lakini pia upande wa Simba ambao ndio wanafuata kwa nyuma wamezidiwa pointi 11, lakini bado wana kiporo cha mchezo mmoja. Kiporo hicho akiweza kushinda Simba, basi pointi zitabaki 8 pekee. Hapa tunakwenda kuangazia ratiba kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia ratiba upande wa klabu ya Simba. Ni michezo ipi ambayo wamesalia nayo? Hapa nianze kwa klabu ya Yanga, michezo ambayo imesalia. Mechi ijayo Yanga atacheza na Azam. Akitoka kucheza mchezo huo wa Azam atakutana na Simba. Baada ya hapo atakwenda kucheza na Ruvu Shooting. Kwenye michezo hiyo mitatu, mchezo mmoja pekee ndio yupo nyumbani, yani mchezo wa Simba, lakini Azam atakuwa ugenini, Ruvu Shooting pia atakuwa ugenini. Kama Ruvu Shooting atapeleka mechi hiyo mikoani, ya maana kwamba mechi itakuwa sio rahisi, lakini kama watacheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo huo unaweza kuwa kwa upande wa Yanga. Mchezo unaofuata baada ya hapo atacheza na Namungo, Yanga atakuwa yupo nyumbani. Baada ya hapo atacheza na Tanzania Prisons, atakuwa nyumbani. Baada ya hapo atacheza na Mbeya Kwanza, pia hapo bado atakuwa nyumbani. Baada ya hapo atakwenda kucheza ugenini dhidi ya Biashara United. Baada ya hapo atacheza na Dodoma akiwa tena ugenini. Baada ya hapo atarejea nyumbani kucheza na Coastal Union, ambapo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa mchezo huo utachezwa. Baada ya hapo Yanga atacheza na Polisi Tanzania, atacheza akiwa nyumbani. Baada ya hapo Yanga atakwenda huko mkoani Mbeya kucheza na Mbeya City. Baada ya hapo atamaliza na Mtibwa Sugar, mechi hiyo pia atakuwa nyumbani. Ya maana kwamba kwenye michezo iliyosalia kwa upande wa Yanga, michezo ambayo atacheza ugenini ni dhidi ya Azam, Ruvu Shooting, Biashara, Dodoma na Mbeya City. Ni michezo mitano pekee Yanga atakuwa yupo ugenini. Lakini pia michezo ya nyumbani ni Simba, Namungo, Prisons, Mbeya Kwanza, Coastal Union, Polisi Tanzania na Mtibwa Sugar. Ya maana kwamba michezo 7 atakuwa nyumbani, mitano ugenini kwenye michezo 12 aliyosalia nayo. Upande wa klabu ya Simba, Simba ana michezo minne mfululizo ugenini. Polisi Tanzania ugenini, Coastal Union ugenini. Baada ya hapo atacheza na Yanga ugenini. Baada ya hapo atacheza na Namungo ugenini. Michezo minne mfululizo Simba itacheza ugenini. Baada ya hapo itarejea nyumbani kucheza na Ruvu Shooting pamoja na Kagera Sugar. Lakini baada ya hapo atacheza na Geita Gold ugenini huko Geita. Baada ya hapo atacheza na KMC akiwa yupo nyumbani. Atacheza na Azam akiwa yupo ugenini. Baada ya hapo atarejea nyumbani kucheza na Mbeya City na Mtibwa Sugar. Lakini baada ya hapo atamaliza mechi zake ugenini dhidi ya Prisons na Mbeya Kwanza. Ukitazama Simba michezo ya ugenini iko 8 mpaka sasa, lakini nyumbani ni dhidi ya Ruvu, Kagera, KMC, Mbeya City na Mtibwa. Ni michezo mitano pekee atacheza akiwa nyumbani. Ya maana kwamba ukitazama kwa upande wa ratiba, Simba inaonyesha kwamba ina mechi ngumu zaidi kuliko watani zao Yanga, lakini mechi hizo zote Simba endapo itaweza kushinda na Yanga akapoteana, basi itakuwa ni nafasi kwao kuweza kunyakua ubingwa. Ndivyo ambavyo ratiba ilivyo. Kwa namna ambavyo unaiona ratiba hiyo, je, Simba anaweza kutoboa na kubeba ubingwa wa msimu huu na Yanga akapotea? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.